Kama kawaida aisee.
Wewe ni moja kati ya watu ambao huwa wanafurahia sana matokeo ya mpinzani wako akifungwa. Leo imekukuta wewe.
Da bwana aisee, kusema ukweli mpira ni mchezo wa makosa sana.
Ndio.
Hiyo makosa tumeyafanya, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tuenda Cairo. Kama itatokea jambo lolote inshallah.
Sauti ipo chini sana leo, kwa nini?
Hapana, sauti yangu ndio ile ile ya siku zote.
Wao kutengeneza mambo yao, wanashinda wanaongelea Yanga na Mamelodi.
Bana Shalulile, sijui Mudau, sijui Mokoena.
Sijui leo watasema nini? Yule msemaji sijui yule Radio Tanzania, yule Radio Tanzania.
Ahmed Ally, Ahmed Ally bwana.
Sawa? Ani Radio Tanzania mimi sijui jina lake.
Mtaji Ahmed Ally, Radio Tanzania watu hawezi kuelewa.
Najua
Sema Ahmed Ally.
Ahmed Ally. Ila najua ni Radio Tanzania maana ndo anaongea kuliko Radio Tanzania.
Anazungumzia Yanga kuliko Simba.
Anazungumzia Yanga kuliko Simba yake ndiyo mwajiri. Sasa leo hii yamemtokea wapi? Wani. Sijui leo ataongea nini.
Kocha wa Jwaneng Galaxy alisema kikosi chao kina wazee. Na wewe unakubaliana nao? Ah, brother.
Tunaweza kukutajia mjomba.
Ni kweli.
Tunaweza kukutajia.
Kama kuna wachezaji zaidi ya 10 pale.
Tunaweza kukutajia.
Wachezaji zaidi ya 10, hakuna mchezaji ambaye yuko chini ya miaka 30.
Wazee wapo kibao. Wamepiga pressure dakika 50 wamelewa.
Sawa? Leo fikiria kikosi kizima wachezaji 10 wana miaka zaidi ya 30.
Jamaa wapi huyu?
Hapo kuna kijana gani hapo?
Uli hapa.
Brother Musa
Sawa? Wote. Kuna hata moja ambao ni kijana kabisa. Ujana, mchezaji kijana ndani ya Yanga, sawa? Ana miaka 18, 20, si ndio? Mkubwa ana miaka 28. Sana, huyo ni mzee mzee huyo.
Bana, unasikia sasa maneno ya ndugu yako?
Mimi huwa nisumbue hata kidogo yani.
Kwa wewe unakubaliana na hoja yake kwamba mna wachezaji
Kwamba
Sikubaliani nayo hata kidogo na wala siungi mkono
wazee?
una wababu kina Saidoni wazee,
hata robo hata serusi.
Kwa hiyo Saido ni
kina Chama,
Nimtaje
kijana.
Saido ni kijana.
kina Shomari Kapombe, kina
wachezaji 10.
Taja akusikie.
Mzamiru.
Wachezaji 10 wazee.
Taja.
Saido Ntibazonkiza
Saido,
Mzee kijana.
ana miaka mingapi?
Mbabu.
Kwa sababu yeye ni mzazi wake ndio maana anajua kama ni mzee.
Seremba ana miaka mingapi?
Saido, Selemba,
Eh?
Hussein ana miaka mingapi?
Mimi sijui nakuuliza wewe ndo nitajie ana miaka mingapi?
Mohamed Hussein, Shomari Kapombe,
Kapombe ana miaka mingapi?
Wewe ndo nitajie.
Chama mwenyewe, Mbabu Chama mwenyewe,
Chama mwenyewe mnayemtegemea, mchezaji mnayemtegemea ana miaka mingapi?
Wewe ndo nitajie Saido ana miaka mingapi? Wewe ndo nitajie Saido ana miaka mingapi?
Taja. Nimekuuliza jibu.
Unaulizwa kuhusu Aucho.
Aucho mzima, hiyo chuma cha
Ndani ndani.
Yaani umri.
Mjerumani. Umri ana miaka 28.
Kazaliwa upya yule wewe.
Sawa, yule kazaliwa mpya.
Kazaliwa upya.
Sawa.
Yule
Yule ana miaka 28.
anaambiwa kwa nini unacheza faulo, anasema pale mbona nimegusa kidogo tu. Pale nimegusa kidogo sio toto.
Bana, mambo vipi?
Ah, fresh.
Bana, wewe ni shabiki wa chama gani?
Wa Simba Sport Club.
Sasa mbona unaonekana yaani
Nimehuzunika sana kiukweli kwa sababu kiangalia kikosi changu chote naona kama vile kimevunjika kabisa.
shida ilikuwa wapi?
Ah, shida mimi nikiangalia kwenye kikosi changu cha Simba kabisa. Kwanza naomba nijitambulishe.
Bana.
Mimi naitwa Amos Thomas kutoka Dodoma.
Ndio.
Ah, nimeangalia kikosi changu cha Simba chote nimekiona vizuri, lakini nikiangalia benchi la ufundi pale, nikiangalia kama nani Onana hapa anaingia kipindi cha pili kweli inauma sana. Alafu kwa upande wa Simba bana, namba 9 hatuna. Hata position hata moja kiukweli, rafiki yangu mwenyewe umeona ni fujo.
Kwa hiyo bora mumchukue Samson Mbangula.
Ah, sure. Sure kabisa uko sahihi. Kiukweli yani, kwa kweli nimeumia sana.
Au kidevu vipi? Kidevu si usajili kidevu.
Na nilikuwa nimembetia Simba nipate hela.
Kwa hiyo leo na maumivu
Oya, bwana Fred Vunjabei wamzungumziaje?
Yaani kiukweli leo naweza nisilale yani kwa hasira.
double double. Kwamba pesa umekosa, poteza pesa na maumivu unayapata.
Yaani nimembetia Simba ni kwa mapenzi yangu. Mimi mwana Simba kiukweli japo pasi ya jezi. Yani na goli lile la kwanza dakika 5 ni uzima beki.
Striker si yupo Fred Vunjabei? Nani alisema Fred afungi?
Uzima beki kabisa, mtu unaenda unapiga free kick kweli unadondoka chini kweli.
Begi la AFCON hilo.
Ni naoma sana rafiki yangu. Kwa kweli nimeumia sana mpaka nashindwa kuongea.
Pole sana, pole sana.
Mbona hawamzungumzii beki bora AFCON?
Ah, nimeumia sana, nimeumia sana.
Unahisi nini kifanyike?
Inonga Varane hawamzungumzii Inonga Boko.
Ah, mimi naona kwa kweli kwenye benchi la Simba ambacho kinatakiwa kifanyike, mimi namuona Mo boss afukuze benchi la usajili.
Kamati ya usajili.
Kamati ya usajili afukuze wazee wale wanafanya nini sasa? Wanatuletea watu wa ajabu sana, mtu anashinda hata kutoa assist kweli.
Fred Vunjabei striker yule wewe.
Sure. Anataka hata assist hata moja.
Vunjabei ndio kama wana
Kwa
Ni aibu.
Simba tunamkubali Fred Vunjabei.
shida ipo kwenye kamati.
Kwenye kamati ya usajili wanatuaibisha. Yaani mimi naumia sana bro.
Sisi tunamkubali.
Nikwambia mimi nimembetia Simba, nimeweka mzigo wa maana.
Sisi kama Simba au wewe unasemaje?
Ndio. Umeweka mingapi mwanangu?
Nimeumia sana rafiki yangu. Nimeweka 50 rafiki yangu.
Bonge la striker yule.
Bonge la
Sure.
50
striker Fred tunamkubali.
Sure nikuonesha, sure nikuonesha hapa.
anakuumiza sana. Ndio.
Nimeweka 50 rafiki yangu.
Pole sana.
Nimeumia sana rafiki yangu mpaka nimelewa ili niweze kupata usingizi.
Ili ulale.
Daku inalika ili
Na siwezi kula, nimeumia. Hii ni dharau.
Saka leo atakulaje daku mjomba?
Hii ni dharau.
Leo atakulaje
Yaani kwa
Mjomba leo atakulaje daku?
daku sasa? Acha leo atakulaje daku?
Mkapa mimi kwa nategemea pointi ngapi?
tatu.
Pointi ngapi?
Tatu.
Wanasema Simba ndo kafungwa leo mara ya kwanza kwenye
Aibu. Aibu. Kwa
Fikiria.
michuano hii ya nani?
Mkapa uwanja umejaa kwa sababu ya nini?
Ya Club Bingwa.
Ya pointi ngapi?
Tatu.
Sijapata hata moja, ni aibu kubwa sana.
Hatua ya robo finali.
Yaani Tanzania ni aibu. Tumeaibisha Tanzania, Sio Sport Club.
Ah, umeaibisha wana Simba bana, sio Tanzania.
Tanzania imepata aibu.
Timu ya taifa ipo kesho uwanjani wewe.
Kesho watu wanacheza.
Kwa kweli mimi naiombea nani Yanga Africans ipate matokeo sure.
Bora itoka hata timu ngapi? Mimi ni mwana Simba Sport Club, lakini mwana mchezo.
Yaani angalia mtaa mzima wawili ndio walikuwa wamevaa jezi.
Yanga itupeleke mbele. Itoe aibu.
Hii aibu kubwa hii.
Aibu. Aibu bro.
Hii aibu.
Yaani naongea kwa uchungu mkubwa sana. Sure.
Pole sana.
Na nimeumia sana rafiki yangu.
Pole sana.
Sure.